Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijakanyaga madhabahu hii, niliambiwa na rafiki yangu yuko hapo ambaye nimekaa naye, akaniambia kuna madhabahu ambayo inafungua, na mimi nilikuwa na shida, watoto wawili wako vyuo hawana mikopo, alafu nilikuwa napika maandazi, lakini kama unavyojua tena maandazi yana upinzani mwingi. Basi nikamwambia mbona yuko wapi, akanielezea, lakini
Amen. Sio hayo maandazi anasema napika maandazi, sio yale maandazi ya kupika unatoa nje ya nyumba unauza. Ni maandazi yanapikwa afu yanapakiwa afu anapeleka kwenye supermarket wapi na wapi. Amen.
sasa kule watoto wanadaiwa ada, lakini wako vyuo vikuu bado wanadaiwa hosteli. Mimi mwenyewe nisimame nipike hayo maandazi, hebu tupiga nani, toa mawazo hayo kwamba upike maandazi, alafu maandazi yalivyo sasa hivi na upinzani mwingi, alafu lishe watoto kule na zile hosteli ulipe na ada ulipe. Lakini huyu wa kwanza yeye nilimlipia kwa hiyo shule, chuo anachosoma ni School of Law, unalipia mara moja kwa gharama kubwa. Nilichukua mikopo kwa vikundi, nachukua nikawa na vikundi vingi kwa ajili ya hayo mandazi, nakopa hapa, narejesha hapa, nakopa hapa, ili tu mtoto aendelee. Lakini huyo wa pili tena naye akafaulu kwenda chuo kikuu huko Dar es Salaam. Nikasema Mungu utanisaidia kwa haya maandazi. Rafiki yangu pale ni shuhuda, mara nikope kwake anisaidie, nilipe kule kwa watoto waendelee. Lakini hiyo siku akanihadithia, nikamwambia mbona umechelewa rafiki yangu, ni lini hiyo? Akanihadithia. Alafu nikamwambia natamani, roho inatamani niende hapo. Akaniambia sasa, kabla hujaenda hapo nitakuitia aposto. Akaniitia aposto siku moja jioni, ilikuwa nionane naye dakika chache tu, nikakimbia nikaenda pale kwake. Nilivyofika aposto akawa na haraka, alikuwa ametoka Moshi. Nikafika pale kwa jioni hiyo, nilivyokutana nikamwelezea, akaniambia mbona roho yako imeinama? Basi akanipa shuhuda fulani hivi, nikamwambia ni kweli imeinama kwa sababu watoto wawili kusomesha mimi mwenyewe, baba yao ndio hiyo corona hanisaidii kitu, na amesema basi watoto wafanyaje, wache kwanza mpaka tupate hela, lakini mimi nasema Mungu yupo. Akasema apostle akasema unamwamini Mungu? Nikamwambia namwamini. Unashughulika na nini? Nikasema na maandazi. Akasema kama unamwamini Mungu utauza na utafanikiwa, na yule ambaye yuko kwa mwaka wa kwanza utapata shida kwa huu mwaka wa kwanza, ni kweli ni huu ambao tunausemea, lakini mwaka wa pili Mungu atatenda. Muamini Mungu kwamba yupo. Wao watoto wamesoma shule kuanzia kindergarten mpaka hapo walipo, shule za kulipia, na kule hakuna mkopo. Lakini alivyoniambia tu muamini Mungu na shughuli nyingine utaendelea, yani utauza mpaka utachoka mwenyewe. Kweli nikarudi kwa mara ya kwanza, akasema njoo kwanza ibadani madhabahu. Nikaenda pale kwa mara ya mwanzo pale, nikakutana na ile mnasema tunahama pale, tunaenda korido. Kanipa shida, lakini pale nikaendelea kumwambia Mungu, Mungu hii madhabahu nimekanyaga, najua utatenda. Akasema pale korido nimeenda siku moja, na pale mkasema mtaambiwa, lakini sikuwa nimejiconnect kule kwenu, ila nilikuwa namtegemea tu rafiki yangu aniambie. Baada ya pale kweli niwaambie, nilikanyaga pale mara moja na korido mara moja, na pale mwanzoni mara moja, hapa ni mara ya tatu. Mungu wa hii madhabahu nilivyomuona, yule ambaye wa mkopo ameshapata juzi na amepata ile wanaita boom, amepata milioni 2.
Wow.
Na ada kila ile semester moja Nilikuwa natafuta 800,000. Kutafuta 800,000 hivi kwa na mandazi ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Hiyo Mungu amempa 600,000.
Mm.
Ina maana sasa hiyo inatosha ile bumu. Kama alikuwa anakula maandazi, ile 200,000 anaipeleka kwenye ada, anajazia tu pale 200,000, na mimi maandazi nitaendelea kumsaidia, na ile bumu anaendelea, analipa ile hosteli, analipa kila kitu. Nimshukuru nini huyu Mungu wa hapa? Mungu ni kweli.
Amen. Amen. Kama hujapita kwenye changamoto fulani huwezi kuelewa.
Asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Olo, natokea Shangarai.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu kwamba kupitia madhabahu hii,
Amen. Ni vizuri pia ukasema hata professional yako, si ndio?
Mm.
Huwezi jua.
mimi ni hospital administrator pale ICC hospitali.
Amen. Amen.
Yeah, kupitia madhabahu hii katika watu ambao walikuwa wavivu kusali, nadhani mimi pia nilikuwepo.
Mm.
Lakini kuna kitu kilikuwa kiko ndani yangu ambacho Mungu alikuwa anakipika as times goes.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya muda, baada ya kuja kwenye madhabahu hii, ile roho ya maombi imeingia ndani yangu.
Amen.
Nilikuwa tunaswali dakika yaani ningesali sana dakika 2 3 nimeenda kulala. Lakini sasa hivi kabla sijalala naangusha maombi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kwamba Mungu ataendelea kunikuza, kunipeleka kwenye viwango vingine zaidi.
Amen.
Kingine ambacho napenda kumshuhudia Mungu, kuna vitu ambavyo nilikuwa namshirikisha pastor, lakini nilikuwa simwambii.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba nimeviona jana, alafu akuja ananiambia leo.
Mm.
Kuna siku moja amekuja amehubiri hapa, ambacho anakihubiri yeye, mimi nilishahubiriwa jana, yani huku ndani tu. Alafu naingia kwenye maombi kuomba, kuomba, kuomba. Nakumbuka kuna siku alisema kama kuna pando ambalo adui amepanda kwenye maisha yako, tunaanza kuling'oa. Ilikuwa ni mahubiri ya siku hiyo.
Mm.
Lakini mimi jana yake nishaanza kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi naomba nimshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, na naamini kupitia ushuhuda huu kuna watu wengine Mungu atawapandisha kwenye viwango vingine.
Amen. Mungu akubariki. Shukuru Bwana, tumpigie Bwana makofi. Mwingine kwa haraka. Dada, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Edna.
Mm.
Nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza ni uponyaji. Toka nimezaliwa moyo wangu upande wa kushoto valves zilikuwa zimesinyaa.
Mm.
Lakini pia nilikuwa na shida ya kuwa na mikono ya baridi kwa sababu mzunguko wa damu hauko vizuri.
Mm.
Lakini pia nilikuwa na shida ya ngozi. Maji yangu ya kuoga lazima niweke mafuta ili nisiwashwe.
Mm.
Kwa hiyo nimewashwa maisha yangu yote mpaka tulivyoanza mfungo.
Mm. Mm.
Kwa cha kwanza nilichoponywa ni moyo.
Mm.
Sio kwamba valve yangu imebadilishwa, nimepewa moyo mpya.
Ah, Jesus, Jesus, Jesus. Glory, glory, glory.
Na nimefanya vipimo kwa sababu mimi ni daktari.
Mm.
Kwa hiyo nimepewa moyo mpya.
Amen.
Sasa ngozi sikujua kwamba nimeshapona, mafuta ninayotumia ni Baby Johnson yakawa yameisha. Kwa hiyo nikajua nikishaoga nitajikuna dakika 10 au 20 ndio niende kazini.
Mm.
Sikujikuna.
Oh, Jesus, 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 Jesus.
Shuhuda mwingine wa uponyaji, nadhani mama wote mnajua, wadada wengi tunakuwa na shida ya hormonal imbalance.
Mm.
Mimi nilikuwa nayo kwenye via vya uzazi na kwenye kongosho.
Mm.
Sasa nikawa najua sitaweza kwanza kufunga. Kwa hiyo nikajua nitafunga kwa shida, lakini sifungi kwa shida, maana kongosho kama hormone nasika vizuri unasikia njaa muda wote.
Mm.
Sisikii njaa.
Mm.
Na bado nakuja, naomba, nafanyaje? Kwa Mungu amenifanyia mambo makubwa sana kwenye uponyaji.
Amen. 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 Glory.
Shuhuda wa pili ni kufunguliwa. Asili yangu ni mtu wa Tanga.
Mm.
Kwa hiyo kwetu kuwa na mikoba ya uchawi ni kitu cha kawaida.
Mm.
Sasa tulivyoanza kufunga, kuna watu ambao sijawasiliana nao zaidi ya miaka 5. Wakaenda kuambia dada zangu wakubwa kwamba huko anapoenda mwambie asitoke.
Mm.
Maana akitoka tutamuua.
Mm.
Mikoba imeibiwa ya ulinzi wetu wa kichawi, lakini pia Makaburi na mito.
Mm.
Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo baada ya kwanza mfungo, hapa ni patamu sana. Baada ya kwanza mfungo, tulikuwa tunaendelea kupiga hapa ila mambo ya vita. Kule mikoba ya watu inaharibika na vitu vya watu, na wakatuma message au kupiga simu kwamba asiache kwenda huko anakoenda. Hallelujah.
Kwamba wakamwambia dada yangu kwamba mwambie huyo anapoenda asitoke, akitoka tutamuua. Wanasema pamekuja kitu ambacho hakionekani lakini kimeondoka na mikoba.
Wow. Mikael. Mikael.
Mikaeli amefanya kazi yake.
Aya.
Hallelujah.
Aya.
Lakini kuna makaburi ambayo yanawakaga moto. Yakiwaka moto vitu vinatokea katika maisha ya watu.
Mm.
Yale makaburi hayawaki moto tena.
In Jesus' name.
Lakini palikuwa na hapo tunapoishi huko, sijai kufika, lakini nimeshaambiwa na zangu kwamba kuna mto. Huo mto una walinzi ambao kama wachawi au mapepo au nini. Sasa ule mto wale walinzi wameondoka.
Mm.
Hallelujah.
Jesus, Jesus.
Kwa hiyo baada ya hivyo vitu vyote, siku ya 5 ya mfungo ikabidi sasa huyo shangazi mwenyewe anipigie kuniambia kwamba atakufa na watu watakufa kwenye ukoo kwa huko nilipoenda.
Mm.
Lakini kuanzia siku hiyo akanieleza wazi kwamba wewe sio wa kwetu tena, wewe ni wa huyo mtu wa hapo juu.
Mm. Hallelujah.
Umeelewa?
Eh.
Umeelewa mtu wa hapo juu? Yaani yeye sio wa mizimu tena, ni wa Elohim.
Mm. Yeah.
Baada ya kunipigia hiyo simu, ilikuwa mchana, tulikuwa tuko hapa hapa.
Mm.
Usiku kwenye ndoto nikamuona bibi yangu ambaye sijai kumuona katika ulimwengu wa mwili, maana nikizaliwa ameshakufa.
Mm.
Akaniambia, si utoke wewe mwenyewe, acha kumwambia na kaka yako, ukoo unaisha kwa kwenda huko.
Mm.
Kwamba kila tunachofanya kumbe kinafahamika. Kwa sababu sijamwambia hata kaka yangu kama anakuja hapa.
Mm. Mm.
Ushuhuda wa tatu ni kupewa haki zangu za msingi. Tulifanya kazi na serikali kipindi cha Kikwete.
Mm.
Tulidai ile pesa mpaka nikaacha. Nimetembea Wizara ya Afya na Hazina mpaka yani unagombana na watu. Kwa hata walivyonipigia simu nikiwa hapa sikupokea kwa sababu nikajua ni uongo wa kila siku wa wizara na serikali.
Mm.
Sasa baada ya kuacha kupokea simu zao, watu ambao tunadai nao pesa za kipindi cha Kikwete wakaniambia, Edna, Hazina wanasema wanatupa pesa zetu, nenda Dar es Salaam ukasaini. Si kitu cha rahisi. Hii ni serikali ya Magufuli.
Mm.
Kulipwa deni la serikali ya Kikwete si kitu cha rahisi hivyo. Na bado wapo watu wanaodai.
Mm.
Serikali hii ya Magufuli hawajalipwa. Kwa Mungu amenifanyia matendo makubwa makubwa ambayo nimestruggle nayo zaidi kama magonjwa maisha yangu yote.
Mm.
Deni miaka 11.
Mm.
Na hiyo madhabahu za kifamilia ni maisha yetu yote.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Wow. Amen.
Sifa na utukufu.
Kwa Yesu.
Amen. Wow.
Sio rahisi. Sio rahisi. Amen.
Amen.
Ukiona mpaka wale wakina Semiaza, wakina Inferno wametutembelea hapa, ni kwa sababu madhabahu za watu zimeguswa.
Yeah. Amen.
Vitu vya watu vimeguswa. Umeona? Anaposema, unapozungumzia ishu ya walinzi kwenye kila koo na kila chanzo cha familia yoyote. Umeelewa? Kuna walinzi ambao wanapewa kusimamia maagano ya huo ukoo. Sasa wale walinzi amekufa mmoja mmoja, na akaanza kusema mmoja siku ile tu baada ya uzinduzi pale, prophet aliua mmoja.
Mm.
Na baada ya uzinduzi pastor akaua wengine. Mmekuja kwenye mfungo akakutana na apostle. Hallelujah.
Hallelujah.
Karabosa. Karibu mama.
Oh, Jesus.
Shangilie Elohim.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Priska, natokea Moshi.
Mm.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea.
Mm.
Kwa miaka mingi ndoa yangu ilikuwa haina amani.
Endelea tu kwanza.
Lakini kupitia madhabahu hii ninamshukuru Mungu sana sana, ndoa yangu ina amani sana.
Amen.
Mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana.
Mm.
Nikimwambia kuhusu pombe ndio siku atazidisha mpaka ninalia usiku kucha. Lakini kwa sasa hivi ameacha pombe kabisa.
Hallelujah.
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 Shuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu amenionekania kwenye biashara yangu.
Mm.
Biashara yangu tangu nimeanza mfungo, yani ninazidiwa na wateja.
Mm. Hallelujah.
Nikiingia kwenye duka langu, kuanzia ninavyoingia mpaka ninaondoka, siwezi hata kukaa, ninauza mpaka, yani ningekuwa natamani singeweza kuja kwenye hapa.
Mm.
Yani ninauza.
Amen.
Mpaka wateja wengine wanakuja wanasema inakuwaje dukani kwa Mama Happy? Tukienda maduka mengine wanasinzia, lakini kwake ni foleni. Anakuja mwingine ananiambia hicho kitu ulichokiweka hapa dukani kuna siku kitaisha tu.
Hakitaisha katika jina la Yesu.
Ninamshukuru Mungu sana sana. Kwa leo nimekuja na sadaka kumshukuru Mungu, na nilikuwa na ziri zangu nilimwambia Mungu mambo haya yakiisha nitakutolea sadaka ya kushukuru.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi na pastor tunaelewa anachozungumza.
Kweli.
Amen.
Amen.
Sababu tulishaenda mpaka nyumbani. Na yani huyo ni alikuwa anakunywa. Unajua umeelewa maana ya kunywa? Kuna walevi lakini alikuwa anakunywa. Ukiona mpaka anasema ameacha kunywa ni Mungu. Amen. Mshangilie Bwana. Mshukuru Bwana.
Jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Take your blessing, breakthrough kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa kimungu, pokea neema ya kimungu, pokea kibali kisichokuwa cha kawaida. Mateso yanakoma, Mungu akumbuke shemeji yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimandarabasata, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea neema isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Take it. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, pokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea susi, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea ramandarabasa.